Asante mtazamaji wa ITV, tukiwa kabisa mwanzoni mwa mwaka 2021, mimi bado nakotokea eri ya mwaka mpya, kwa sababu tupo ndo tunaanza kukimbizana, siku zinasogea kweli kweli, na kipindi kijacho nitakwambia zimebaki siku ngapi, masaa mangapi, miezi mingapi, dakika ngapi, sekunde ngapi, ili tuondokane na 2021 tufikirie kukaribisha 2022. Mimi naitwa Sande Mwana wa Temba, kipindi bora kabisa cha mapishi. Wa mara nyingi napenda kuzurura, napenda kutembea popote pale. Ukiona sura hii basi jua masuala ya kula kula manjumati nini, na lengo nia madhumuni ni kujifunza pia. Kama ni mfanyabiashara, boresha biashara yako, lakini kama ni mpishi nyumbani, uwe baba, mama, kaka, kama yoyote yule, hakikisha kwamba unaleta mabadiliko kwenye vyakula vyako. Mpiga picha wangu jioni ya leo anaitwa Fredi Mwana wa Mbepo, lakini alikadhalika mtaalamu wa sauti ninaye Gerard Gumbo. Hapa ni zaidi ya kilomita kama 7-8 ukitokea ile barabara ya Mbezi kule, kama unakata pale Masana hospitali, hii barabara ya Goba, unakuja Goba huku unakutana na Triple B. Triple B ndio sehemu ambapo mimi nimekaribishwa leo na mshikaji wangu hapa nani jina?
Good luck. Good luck.
Good Luck. Huyu ndio meneja wa hapa anaitwa Good Luck. Niambie sasa, mimi naitwa Mzee wa Manjumati.
Ndio mzee Manjumati.
Huko jikoni sasa kuna nini? Maana huko ndo nataka niende sasa.
Bane jikoni kwetu bana kuna vitu kama vyote vile yani. Huko kunapatikana vyakula vya aina mbalimbali. Tukianzia na mchana kabisa tunapata samaki makange.
Makangi.
Nzuri kabisa, unaweza kula na ugali, unaweza kula na chipsi. Baada ya hapo tuna hiyo hiyo samaki, kuna kitu inaitwa changamoto. Changamoto kuna utaalamu jinsi inavyotengenezwa. Baada ya hapo kuna pweza, pweza wapo, prawns wapo.
Pweza wapo.
Tuna mbuzi wa kuchoma mzuri kabisa ambao unaweza ukamla na vitu tofauti tofauti.
Vitu vyote. Sasa Tanzania watu wengi wanapenda kuniambia, hata watazamaji wetu, bahati nzuri tunaangaliwa dunia nzima kupitia hata mitandao yetu ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Watu wengi Tanzania unajua kuna makabila zaidi ya 130 kwa 40.
Ndio, ndio, ndio.
Wanauliza vyakula vya makabila yao vipo wakija hapa vya asili.
Vyakula vya makabila yao ndio wanapata. Tuna ugali wa muogo, tuna ugali wa mtama, wa Uchaga wakija wanapata, wote.
Wanapata. Kwa Wachaga wakija wanapata, Wangoni wanapata, Wazaramo wanapata.
Wote vinapatikana.
Bwana, wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi na mengi sana kuongea na meneja, lakini sasa naenda kule jikoni kwa shefu mkuu ili mambo ya mazuri. Lolote chochote, tafadhali namba zao za simu Triple B Goba zitakuwa zinapita. Unaweza kuwafuata ama unaweza kuja mwenyewe na familia yako, uje ukajifunze, uje ukaonje. Asante sana meneja.
Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii tunaandikaje?
Tupo.
Triple B ama Triple B Instagram uko si YouTube nini?
Triple B. Ndio.
Triple B.
Ndio, ndio.
Jamani, twende jikoni kule tukaone nini kinajiri hapa. Niko na meneja wangu hapa. Mtazamaji, nimefanya vipindi hivi vya mapishi karibia miaka 5 ama miaka 6, na leo nimemweka mpishi mkuu pembeni ili mimi niwe mpishi rasmi wa hapa, au sio bwana? Wewe kazi yako utakuwa unaniangalia na watazamaji wetu.
Na kuelekeza kidogo hivyo sio.
Sio hivyo hivi, ndio hivi hivi bwana. Na leo tunawatengenezea kuku wa kienyeji Sizzler, kuku wa kienyeji Sizzler, Sizzler kuku wa kienyeji.
Kuku wa kienyeji Sizzler.
Bwana, kuku wa kienyeji Sizzler. Bwana, nitachanganya madawa.
Kwa hiyo niache mwenyewe mtaalamu nani?
Nitachanganya madawa.
Wewe bado mwanafunzi.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako bora, kipindi cha mapishi. Nilikuwa nimemnyang'anya shefu mkuu hapa Triple B jijini Dar es Salaam, mitaa ya Goba, kilomita kama 7-8 kutokea Masana hospitali, halikadhalika kutokea Mbezi, kituo ni Oysterbay. Na nimekuja hapa nikasema hapana, miaka yote bwana mimi nafanya kipindi cha mapishi. Hebu Boka kaa pembeni. Huyu anaitwa Boka bwana, nadhani mshamuona kwenye kipindi baadhi ya vipindi vyetu akiwa anatengeneza kange lile zito kabisa la samaki wa maji baridi. Ilikuwa sato leo nini?
Ile ilikuwa sato.
Sangara, sato.
Ilikuwa sato eh.
Sato. Sasa mimi nikifika sehemu huwa siondoki. Nakaa hapa hapa. Tuko Triple B hapa jijini Dar es Salaam. Bwana Boka, nimekuja tena. Sasa kwa sababu mimi siku wakati nimekaa hapa niliona watu wengi, ukiondoa washikaji kama 6 7 walikuwa wanakula nini ya njiwa.
Karibu sana. Kange la njiwa.
Kange la njiwa. Hata kuna washikaji kule nyuma wakawa wanagonga la sungura.
Sungura.
Alafu sio kanga. Na kuku wa kienyeji nimeona wengi kule.
Kanga eh.
Sasa nikakamata kuku mmoja akasema leo utanitengenezea.
Ukachagua mwenyewe bandani, nataka nitengenezee. Kwa hiyo amechinjwa, ameandaliwa na unamuona alivyo.
Na mimi nikachagua eneo hili la paja.
Kwa sababu mnyanyue kwanza.
Hili kuku la kienyeji kweli.
Huyu kienyeji kweli, yani yule anayefukuzwa yule.
Kuku wa kienyeji.
Maana siku hizi si unajua Kama Dar es Salaam tu uani kule unatengeneza banda lako na watupia pumba na nini, lakini huyu wanatoka Tanga au Singida, huyu ukimfungulia asubuhi anatoka Nduki.
Sio kuku. Ukimfungulia asubuhi tunaona usiku.
Yaani utamtafuta mpaka kesho kutwa yani. Yaani kuku wa kienyeji kweli kweli yani.
Haya, na mimi ndio maana kachagua hii.
Unaona mwenyewe?
Bwana hii hatari. Afu tena bei.
Sasa huyu leo nakutengenezea sizzler ya kienyeji. Si unasema toka umezunguka kote hujawahi kula?
Sijawahi kuona sizzler wa kuku wa kienyeji.
Basi leo uonje sizzler ya kuku wa kienyeji.
Naonaga sizzler wa nyama za kawaida za mbuzi, sijui nini.
Kawaida mbuzi nini? Mimi nakutengenezea leo sizzler kuku wa kienyeji.
Usiondoke kwenye runinga lako chochote chochote ama lolote, namba zao za simu zinapita, na niko na mtaalamu wangu leo hapa. Nimeona viungo vichache. Kwa nini? Hii sizzler inakuwa na kumbe haitaki mbwembwe.
Viungo vichache. Sizzler haina vitu vingi. Haitaki mbwembwe sana.
Ndio maana mnajaza watu hapa. Hii nini?
Hii ni mboga ya majani, inapatikana popote pale Tanzania.
Nayo inatumika. Ni spinach au nini? Spinach.
Unaweza kutumia spinach, kuna mchicha, majani ya kunde.
Mfano mchicha, majani ya kunde, maana kuna ndugu zetu wako vijijini.
Yaani mboga yoyote ya majani inastahili kutumiwa kwenye sizzler.
Yoyote majani. Ila matembele sidhani.
Matembele sidhani. Hiyo hapo umeniwahi.
Hiyo matembele shauri yako, ukitazama matembele shauri yako.
Umeniwahi.
Msije kusema jamaa wa Triple B amewadanganya. Amesema hajajaribu, kazi kwako. Kwa viungo ndio hivyo kawaida.
Viungo ndio hivi hivi, unakuwa na karoti yako, una hoho, kuna kitunguu. Tunakata mtindo wetu ule ule julienne.
Kwa mimi kwa wanapatia hapo. Au nilikuwa navuruga vuruga.
Hapo umepatia kidogo ulivyoanza kukata hivi, ingawa leo unaweza ukatumia, haujakatazwa.
Hujakataza.
Unaweza ukatumia vile vile.
Bwana, wanasema usimfukuze mweu ambaye amechukua nguo zako kwa sababu inawezekana wote mkaonekana mapunguani, si ndio bwana?
Ndio kwa kabisa.
Namaanisha kwamba wakati unataka kuangalia kipindi hiki usiondoke. Ukipitwa tu na neno moja ujue umepoteza.
Umepoteza.
Chochote lolote, Triple B Goba jijini Dar es Salaam. Mimi nakaa pembeni bwana. Baadaye nitakuja kushuhudia kama mambo yamekuwa safi. Usiondoke.
Karibuni Triple B. Leo nitawatengenezea chakula aina ya sizzler ya kuku wa kienyeji, na hivi ni vifaa ambavyo tutatumia kwenye chakula chetu hicho. Tuna kuku wa kienyeji, tuna mboga mboga, karoti, hoho na kitunguu, tuna majani, mboga za majani spinach, tuna mama sita, tuna vinegar, tuna chumvi, tuna ajinamoto. Sasa cha kwanza kabisa cha kufanya, naanza kumwandaa kuku wangu, namkatakata vipande vidogo vidogo. Nikisha mkatakata huyu kuku, sababu hii sizzler anatakiwa huyu kuku baadaye nije nimkaange. Siwezi kumkaanga akiwa bado mbichi, atakuwa mgumu sana. Kwa hiyo namchemsha kidogo ili aive, namtia kwenye sufuria yangu na maji, naweka na chumvi ili achemke na chumvi iingie kwenye kuku. Kama unavyoona mtazamaji, kuku wetu huyu anachemka, anakaribia kuiva. Wakati anakaribia kuiva, kile chuma kinachowaka kwa ajili ya kutengenezea sizzler yetu kiko tayari, nacho tunakiweka jikoni ili kipate moto. Ili chuma kiende mezani kinafuka moshi. Wakati haya yanaendelea kuiva, mimi naenda kuandaa mboga mboga kwa ajili ya sizzler zenyewe.
Tayari na vichanganya mboga mboga zetu tayari, tumeitoa, iko tayari kwa kuanza kwa kumalizia pishi letu hili la sizzler ya kienyeji. Tukitoa hapa tunaikaanga kidogo. Sasa kama tulivyosema, kwa tukishamchemsha tunamkaanga kidogo kwenye mafuta. Na mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kukaanga kuku wetu. Sasa watazamaji wetu, sasa kuku wetu unaona iko tayari kwa ajili ya kutengeneza sizzler yetu. Unaona imekaangwa, imekuwa ya brown. Natakiwa iwe ya brown kama hivi, inakuwa iko tayari kwa ajili ya kutengenezea sizzler. Kwa inayofuata tunaweka mboga mboga zetu. Naweka wastani wa mboga ya portion moja, nasotea huku, naweka viungo vyako, chumvi kidogo, ajinomoto kidogo, nasotea. Viungo vya sizzler vitakiwi viive sana, vitatakiwa vinatafunika, yani tunaita vinatafunika. Au unaweka mboga mboga zako kidogo za green, nazo zisiive sana, ziive wastani. Naweka soya sauce kidogo ili kutafuta taste ya chakula. Baada hapo unaweka kuku wako, unamchanganya ili achanganyike na hizo mboga mboga. Unamalizia na mama sita, naweka wastani ili upate taste nzuri ya chakula. Mpaka hapo chakula chetu kiko tayari kwa kuliwa. Na chakula hiki unaweza ukala vile vile kutumia ugali, chipsi, ndizi, wali, chapati, wewe utakavyopendelea ule na chakula gani cha pembeni. Chakula chetu cha sizzler kiko tayari kwa kuliwa. Naipua chuma changu kisha pata moto wa kutosha, kiende kinafuka ule moshi, moshi ndio unamaanisha sizzler inakuja. Majani ya cabbage kidogo huku chini, chakula kitakapokuwa kufunguliwa.
Mtazamaji, unachoshuhudia hapa ndio kile chakula cha kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa makange. Tunaweza kusema si jijini Dar es Salaam tu, inawezekana hata Tanzania, kwa sababu hapa kuna kila aina ya makange ya samaki, ya kuku wa kienyeji, makange ya sungura, makange ya njiwa, mpaka njiwa anatengenezewa makange, makange ya mbuzi. Kwa hiyo ni wataalamu wabobezi kweli kweli. Kwa nyinyi ambao mnapenda makange kama vile vyakula ambavyo tunasema vinaleta mbadala wa vyakula, unakaribishwa Triple B. Kama unavyoona hiki kinaenda mezani kwa mteja kikiwa kinafuka moshi namna hii. Namna hii. Sasa ukimpelekea mteja namna hii kuna raha yake. Sasa ulaji bwana, wakati anakula anakula na moshi vipi? Eti chef mkuu Boka.
Napenda mimi lakini kula na moto. Na kwenda mezani hivyo hivyo, natakiwa shuhudie mezani kwake kinakuwa kinawaka moto.
Kinaenda hivi mezani. Anashuhudia kwamba hiki kinawaka moto namna hii. Sasa mfano umekuja na familia, unakuta wale watoto watundu wale.
Ndio.
Ambao watundu na waroho wa nyama. Anapeka mkono kwenye plate inakuwaje?
Kama unamtahadharisha mzazi
Sasa yule anayemhudumia anatakiwa amtahadharishe mteja kwa ujumla kwamba hii sio sahani ya kawaida.
kwamba usiguse kichuma,
Maana siku nyingine tunapata matatizo kwamba unakuta mteja ukimpelekea mezani anataka kunyanyua hiki aweke pembeni.
anataka ashike pembeni,
Kwa hiyo tunashauri wahudumu, huwa tunawashauri wakati wanatoa vyaoda vyakula kama hivi, vyakula pendwa, vyakula azimu, unamwadress na mteja kabisa mapema, chakula hiki kinaandaliwa hivi, kinaliwa hivi, ukiona imekuja hivi basi wewe usifanye moja, mbili, tatu.
au sio? Ni msimu wa mwaka mpya 2021, leta mabadiliko kwenye familia yako, leta familia nzima Triple B waje wale vyakula pendwa, vyakula tofauti, vyakula adhimu kwa mujibu wa chef wetu hapa. Basi kwa kuwa kitu chakula ni adhimu, na mimi nataka nionyeshe uadhimu wake. Asante mpiga picha wangu Fred Mbepo, Gerard Gumbo, asante, asante wewe ambaye unatutazama. Hiki ni chakula adhimu na adimu, kinabaki kuwa cha kwangu. Kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.